Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital, ambapo leo dawati la habari kuu linaangazia zaidi hali ya biashara kwa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo leo tunaangazia zaidi mavazi ya kike mbalimbali, hasa abaya na kadhalika, kujua kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani biashara ziko vipi na kuelekea Eid al-Fitr hali itakuwaje hapa maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Fuatana na mimi Shununa Haji.
Wakati waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, wauzaji wa nguo wameeleza namna biashara ilivyo kwa sasa na utofauti uliopo ukilinganisha na miaka mingine ya nyuma.
Tunamshukuru Mungu, wateja kama hivyo wapo wanakuja kucheki nguo kama hizi kali, wauzia kwa bei rahisi tu, hatupandishi bei kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inategemeana na mazingira tu, lakini sio kwa ni kitu ambacho ni cha ukweli, kwa sababu kama bei ni zinajulikana bei zake kabisa, kwa hatuwezi kuwapandishia bei, kwa wasiogope.
Jambo la kwanza namshukuru Mungu, Ramadhani kwa mwaka inatokea mara moja ambayo ni mwezi mmoja. Alhamdulillah, namshukuru Mungu imetukuta na hii jambo la kushukuru. Na mimi bana ni muuzaji wa mitandio Kariakoo, mtaa wa Mchikichi na Nyamwezi. Na ndo mitandio kama mnavyoiona, karibuni sana wateja, kuna mitandio, kuna mabaya zinapatikana, mitandio kwa bei jumla inapatikana, karibuni sana. Bana, huwa watu wanaamini kwamba Ramadhani ikifika vitu vinapanda bei. Hiyo sio kweli. Na hiyo ni imani tu ya watu, ila bei ndio zile zile, ila tu ile kutokana na watu wanakuwa wengi wanaamini hivi, ila bei zetu ndio zile zile. Sijajua kwa sababu ndo mara ya kwanza leo ndo first tumeanza leo Ramadhani, ila na imani itachangamka kwa sababu huwa tunaamini wafanya biashara Ramadhani haijawahi kutuangusha sana. Na ila hata japo itakuwa nani kidogo, lakini haijawahi kutuangusha. Huu kwanza ni mwezi mtukufu, sio vizuri kupandisha bei kwa sababu huu ni mwezi wa kuchuma, kuna thawabu nini. Kwa hiyo unapopandisha bei inakuwa kuna vitu una overdose, sio sawa kwa Mungu. Ila tu ukiuza bei ile ya kawaida na imani Mungu atabariki.
Mwezi mtukufu ndio leo tumeanza chungu cha kwanza, lakini kuna utofauti kidogo miezi hii na mwaka jana, sababu mwaka huu kidogo change imekuwa iko juu. Kwa hiyo nguo zitakuwa zitapanda, tutapata changamoto ambao wanunuzi wetu, wateja wetu wanaweza kusema tumepandisha nguo kwa ajili ya Ramadhani, kwa kuwa wao wafahamu mambo ya change. Hizi nguo sisi tunanunua kutokana na tunavyobadilisha hela, kuchange kwenda kwenye hela ya kigeni na kununua nguo. Sasa hapo ndo kuna utofauti, una change hela nyingi alafu unapata hela kidogo, unaenda kununua mzigo ambao tayari una bei, kwa inakuwa. Kwa hiyo watasema kama tumepandisha nguo kwa ajili ya Ramadhani, lakini hatuko hivyo, bei ziko vile vile. Endapo Mwenyezi Mungu akajalia change ikashuka, basi na sisi bei zitashuka, lakini utofauti utakuwa mkubwa sasa hivi Ramadhani na ya mwaka jana. Ramadhani hii change iko juu. Hiyo ndio changamoto itatukuta mwaka huu. Utiririko ni mzuri, wanakuja vizuri, lakini sasa bei ndio inakuwa inawashtua. Kwa hiyo wakati mwingine mtu ananunua, analalamika, anasema amepandisha nguo kutokana na Ramadhani, sababu yeye sio mfanyabiashara, afahamu mambo ya change. Kwa hiyo unapomwambia mambo hayo haelewi kabisa. Kwa hiyo ananunua, lakini kidogo na kwa shingo iko upande.
Tukutane kwenye kilele cha kuadhimisha mashujaa wanaofanya ulimwengu kuwa bora zaidi. Tembelea tovuti yetu ya www.habarileo.co.tz kujisajili. Unaweza kutupigia simu kupitia nambari 0715265655 au kututumia barua pepe katika dailynewsdigital@tsn.go.tz ili kufanya uteuzi wako. Tuongeze wema na kuhamasisha mabadiliko, hadithi moja kwa wakati.
Na haya ndiyo maoni ya wafanyabiashara, lakini pia wanunuzi wana maoni kuhusiana na hali ilivyo sasa hivi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Ushauri wangu mimi ni mmoja tu, wajitahidi kuwa masponsa, wawe wa kuwasponsor watu au hususan kwa watoto wa kike, kwa sababu sio wanaume tunajitambua. Umeona kwamba nataka nivaaje. Wawashauri wa dada zetu wanaokuja kununua nguo hususan kipindi cha Ramadhani, wanunue nguo nzuri na wao wenyewe wauze nguo nzuri na wawashauri vizuri. Isitokee tu mtu anataka nguo ile nini akuonesha mwili nini, of course haitopendeza na haitompendeza Mwenyezi Mungu. Yaani itachangia jua kuwa kali zaidi. Sio, unaelewa dadangu? Yaani wakinunua nguo mbovu, wakinunua nguo mbaya ambazo zitamchukiza Mwenyezi Mungu, jua litaongezeka kali yako na mvua itonyeshe. Tutaendelea kuungua na tutaendelea kwa maana kama mimi mweusi na nitaendelea kuwa mweusi zaidi kwa sababu ya madhambi ya watu wengine. Kwa hiyo mimi sitopenda iwe hivyo. Wao wawe washauri wazuri kwa wanunuaji, itapendeza na Mwenyezi Mungu atatia baraka na heri zaidi na riziki zitafunguka. Kwa sababu kama wewe unanishauri mimi ninunue kitu kizuri, kwani riziki zisikufungukie?
Mwezi mtukufu wa Ramadhani tumepokea, tumshukuru Mungu. Pia katika vitu vya mavazi huwa vinapandaga bei kwa huu muda, sijajua shida ni nini.
Sio mavazi tu, ukienda kwenye viatu vitu vinapanda bei, ukienda kwenye mchele, mahitaji hapa na pale. Kwa hiyo hatujajua shida ni nini. Vitu vimepanda bei kweli.
Una kipi labda cha kushauri serikali?
Ninachoshauri serikali, nikiwa mimi nipo hapa Tanzania na ni Mtanzania halisi, waliangalia hili swala na lifanyie kazi. Kwa nini huwa vitu vinapanda bei huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakati huu ndio mwezi wa kuchuma? Hata tunaamini wafanyabiashara itakiwa sasa hivi na wao pia washushe bei ili wapate neema mbele Allah tabaraka wa taala. Sasa tunashangaa huwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ukifika, wafanya biashara kubwa kubwa huwa wanapandisha bei. Sisi watu wa hali ya chini pia huwa tunashindwa kuelewa ni kwa nini.
Kwa habari zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, X na Facebook. Tunapatikana kama Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.